Dada, kwa kuwa umeshindwa kunisikiliza, nimekwambia kaa unisikilize, umeshindwa kunielewa, inabidi nikwambie ukweli. Njoo kae hapa nikwambie ukweli. Nisikilize sasa dada, ilikuwa ni hivi.
Pale lazima kuwe na ubuyu. Okay, ngoja nikale ubuyu. Baba. Baba, kuna shida gani baba? Baba. Kuna shida gani? Aya, sasa. Eh, baba.
Mwanangu. Mwanangu.
Eh, nakusikiliza babangu.
Naogopa mimi. Naumwa sana. Sijui kama nitapona mimi.
Ah, baba utapona tu babangu.
Siponi kabisa, nitakufa.
Hapana, utapona. Usiseme hivyo babangu, usiseme hivyo babangu. Utapona tu sawa? Utapona babangu. Sawa? Utapona tu, usijali, utapona. Usiwe hivyo. Eh, sasa
Mwanangu, unajua kitu ambacho ulichokiokota ulichokitunza sana, hiyo ni hazina ya maisha yako. Yaani ukikipoteza, ujue na maisha yako yameisha.
Umenisikia mwanangu?
Nimekusikia babangu. Nitakitunza.
Unatakiwa ukitunze sana. Unanisikia mwanangu?
Nakusikia.
Nimemaliza. Kikitokea kimepotea mwanangu, utapata maisha magumu sana.
Baba jamani.
Baba, baba. Baba. Jamani baba. Una shida gani babangu? Baba, usifanye hivyo, usiniache babangu. Baba. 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 Babangu. Baba. Baba, amka baba. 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 Baba.
Niache bana. Sawa. Huseni. Huseni.
Haya, mniache bana, nicheze mpira.
Ah, njoo, njoo.
Niache mimi nacheza mpira.
Wewe Huseni. Wewe Huseni. Hivi unajua matatizo yaliyotupata? Baba amefariki. Baba amefariki.
Wewe kaka unanionea wivu ili tucheze mpira.
Baba amefariki wewe, nakwambia baba. Baba amefariki.
Kaka unasema kweli?
Baba amefariki, twende nyumbani, twende. Twende bana. Eh, twende.
Twende. Twende bana, twende. Nini? Nini wewe?
Eh, hapa njoo. Njoo.
Wewe. Sawa.
Eh.
Walete maji huko. Vipi wewe? Lete maji huko mwana, lete maji.
Amefanyaje?
Huyu Hussein.
Inuka.
Wewe.
Inuka.
Na matani sana.
Eh, si tuendelee wewe. Wewe boka wewe. Uko unga.
Baba, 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 baba. Umeona nilikuwa nakwambia unabisha. Umeona baba yetu alivyokuwa? Ona. Baba. Baba. Amka baba yetu. Sasa tutaishi na nani? Baba. Ona nilikuwa nakwambia unabisha, ona sasa baba yetu alivyokuwa. Baba. Amka baba yetu, amka. Baba. Wewe Hussein. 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 Nini tena na wewe tena? Nini? Hussein. Baba. Usituache.
Baba, amka. Tunabaki na nani? Mtoto zetu bado. Tulikuwa tukienda tofauti. Unatunyosha baba.
Hivi ndio umetuacha baba yetu. Ndio umetuacha hivi.
Baba, umetuacha watatu tu baba. Tutaishi sasa baba. Wewe ndio ulikuwa Mungu wetu baba.
Baba, umetuacha baba.
Mpaka uulize.
Pole sana, pole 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 pole. Nyanyuka, nyanyuka.
Inuka, inuka, Hussein.
Kwanza niwape pole sana kwa msiba huu mzito kwa mwenzetu kuondokewa. Lakini katika habari za maandiko matakatifu ya Mungu tunasoma kabisa kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani ni chache, nazo zimejaa tabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wakati huu kwa andiko hili la faraja, nitatoa andiko la faraja ili sisi ambao tumebaki hapa duniani tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza nani? Ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Sasa tusome katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Neno la Mungu linatuambia sisi hapa kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani sio nyingi, na hata kama ataishi, lakini nazo zimejaa tabu, zimejaa magonjwa, huzuni, mambo mengi ambayo ni ya kutisha. Kwa hiyo huyu mwenzetu siku zake tayari zimefanyaje? Zimekwisha fika, na tayari Mungu ameshamtwaa. Na kama Mungu amemtwaa, sisi tuliobaki ni kutengeneza maisha ili Yesu Kristo atakapokuja ukutwe na maisha yako yakiwa safi, ili Yesu akunyakue kwenda mbinguni. Kwa hiyo wewe jiandae Yesu atakapokuja. Imarisha maisha yako yawe mazuri, sio maisha ya kudhulumu, sio maisha ambayo sio ya kumpendeza Mungu, bali ni maisha mazuri ya kumpendeza Mungu ambayo wewe yatakufanya ufike kwenye uzima wa milele.
Amen.
Huyu ni mtoto ambaye sasa ameachwa na kuna ndugu mahali hapa. Huyu ni mtoto ana huzuni, lazima tumfariji. Majirani wote ambao wamehudhuria mahali hapa, msiende mbali, bali mkae naye karibu, mkimfariji, mkimtia moyo, mkimfariji kwa kila hali. Kuna wakati mwingine ameachwa yakiwa sana, yani maanake hana msaada wowote. Wewe jirani ndiye wa kumsaidia. Pengine na watoto naye wengine wanasoma, pengine hakuna msaada. Wewe kama una chochote, nenda pale kamsaidie huyu kijana. Ni kijana mwenzetu, tumekaa naye, tumeishi naye hapa kwenye kijiji chetu, tunampenda. Ndio maana leo tumekusanyika hapa, mmelia, lakini machozi yenu Mungu atayafuta. Amen. Ni neno la kuwafariji. Nikomee hapo kwa siku ya leo, lakini tutaendelea, tutaenda nyumbani kwa mfiwa. Kwa hiyo tujiandae kwa kwenda kwa mfiwa sasa hivi ili mambo mengine yakaendelee huko.
Oya fundi mkuu. Babi anakuja sasa.
Haina shida mzee. Haya, ngoja nirudie.
Pole sana na msiba ndugu yangu.
Asante ndugu yangu, tushapoa.
Maana
Asante bwana. Asante sana, tushapoa.
kwanza nilikuwa yani kipindi kwanza natoka na kuja kusikia hivyo. Nilisikia vibaya sana yani. Ila pole sana.
Haina shida,
Yani bana ndugu yangu. Pole kwanza niliposikia msiba iliniuma sana.
Ni jambo la kawaida tu, kama yeye kashatangulia basi sisi tutafuata.
Ila ni mapito tu ya duniani.
Kweli ndugu yangu. Ili niuma sana babangu kufa.
Pole sana, utapoa tu rafiki yangu, maana wengi waliotutangulia na sisi tupo kwenye njia hiyo hiyo tu.
Sawa bana. Unajua bana, mimi nimekutoa kijiweni kwa sababu hii hapa. Mimi bwana nilienda siku moja na nili mlimani. Nikaokota kitu. Sasa kitu
Mlimani kule juu. Kitambo sijafika huko.
Umeona. Sasa baada ya kuokota kile kitu kuja kuangalia hivi, nikakuta saa.